Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imepiga marufuku madaktari kuandikia wagonjwa dawa kwa kutumia majina ya kampuni, badala yake watumie majina ya halisia na kitaalamu. Kauli hiyo imetolewa Oktoba 10 na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile alipokuwa akifungua mkutano wa siku mbili wa wadau wa mnyororo wa ugawaji dawa.
La asili. Mfamasia ndo anatafsiri aina ile ya dawa kwa dawa ambazo tunazo pale store. Anapoandika kwa jina la biashara ni kwamba ni lazima ununue dawa ile ambayo ina jina lile la kibiashara. Sijui umenielewa vizuri waandishi, eh? Sasa hicho tumekipiga marufuku kwamba aandike kwa jina lake asili, kwa sababu unaposema kwa mfano tunahitaji mgonjwa tukupe Panadol. Kwanza kuandika Panadol ni makosa makubwa sana. Anatakiwa aandike paracetamol, kwa sababu Panadol ukienda nchi nyingine hutoikuta. Na hapa nchini tunazalisha dawa nyingine ambazo zinafanana na hizo Panadol. Lakini tunapoandika Panadol tunamfanyia biashara mtu ambaye anatengeneza Panadol. Lakini tuna dawa hiyo ambayo ya aina hiyo hiyo iko hapa nchini, imetengenezwa kiwanda cha ndani ama imetengenezwa na mtu mwingine, lakini anaita kwa jina jingine. Ndio maana tumesema kama serikali tunapiga marufuku madaktari kuandika dawa kwa kutumia majina ya biashara na badala yake watumie majina halisia, ama katika jina letu ya kitaalamu tunasema generic names. Wafamasia wetu ndio wanakuwa na majukumu ya kwenda kutafsiri.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndugulile amewataka wadau wa mkutano huo kuwa na mfumo endelevu wa upatikanaji wa dawa.
Kwamba sasa tunajenga mifumo endelevu. Tunawashukuru wadau, wamekuwa wanatusaidia sana, ni jambo jema, lakini wadau hawa hawatakuwa na sisi siku zote. Serikali imefanya investment kubwa, tuna vyanzo vingi vya mapato katika upande wa dawa. Jinsi gani tunaweza kutengeneza mifumo endelevu kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji dawa ikiwa ni pamoja na mfuko wa dawa, Drug Revolving Fund, tunaweza kuanzisha na ili serikali iendelee kusupplement kidogo badala ya kuibebesha serikali mzigo mzima wa upatikanaji dawa.
Anasema taa inamulika kule.
Kwa hiyo mimi natumaini wakati tunajadili haya tutakuwa tunazingatia haya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri.
Anasema zima taa.
Mkutano wa wadau wa mnyororo wa ugawaji dawa unafanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Oktoba 10 na kutegemewa kumalizika Oktoba 11. Umehudhuriwa na wadau wa masuala ya afya wapatao 200.